Wakazi wa Tana River pamoja na viongozi wa jamii ya kaunti hiyo wamemtaka mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS kujiuzulu. Haya yanajiri baada ya maafisa 23 ambao wanaaminika kuwa ndio waliokuwa wakishika doria sehemu ya Kone alikouawa mfugaji mmoja kukosa kuhudhuria gwaride la utambulisho ili kufanikisha uchunguzi wa kilichojiri. Aidha, kamanda wa polisi kaunti ya Tana River ameeleza kuwa uchunguzi wa kukagua silaha za maafisa hao umekamilika na wataletwa mbele ya umma ili mashahidi waweze kuwatambua.
Nobody is above the law. To Dr. Kanga, your men have refused to come today. They have refused to come today here to report to the DCI. When all people have reported here, including the locals who were here, including the mother who has lost her husband. The other two things. Kanga, you either resign. If you can resign, you cannot resign. Reform.
Sisi tunalinda mali yao na wao wameshindwa kulinda wananchi wa Tana River na wananchi wa Kone. Kila siku ni kuua, wameua zaidi ya 11 na kesi yenye imefika polisi ni 5. Huyu mzee mwenye ameuawa juzi ni mzee kiungo kikubwa katika jamii. Nakemea kwa sababu huyu mtoto jana alikuwa na baba, leo ni yatima.
The ballistic report is out. What is remaining is identification parade. That was supposed to be done today, but we have rescheduled it to Thursday at 10:30. So that's the time the identification parade will be conducted. That will now inform us on what the next course of action.